Of the Syrophoenician woman who had a poor spirit, because in the parallel passage, Mark chapter 7, verse 28, it says, "Then he told her, for such a reply, you may go. The demon has left your daughter."
Na sisi pia tunafaa tusome katika usemi wa huyu mwanamke Msirofonike ambaye alikuwa na umasikini wa roho. Ni kwa sababu fungu sambamba na hili kwenye Marko 7:29 inasema, ndipo Yesu akamjibu, kwa sababu ya jibu lako nenda zako nyumbani, yule pepo mchafu amemtoka binti yako.
Jesus heard these words, and in verse 28 of the main passage, he answered, "Woman, great is your faith. Let it be done for you as you wish."
Yesu aliposikia maneno haya kwenye mstari wa 28 la somo la leo, Yesu anajibu na kusema, mwanamke, imani yako ni kubwa na itendeke kwako kama utakavyo.
If the Syrophoenician woman had said, "Lord, then may be true, but then it would have been similar to the father of the epileptic boy in Mark chapter 9, verse 22, who said, "If you can do anything, help us."
Kama huyu mwanamke Msirofonike angesema ya kwamba Bwana, maneno yako ni kweli, lakini bla bla bla, aongezee maneno kwa kutumia lakini hivi na vile, basi angekuwa tofauti na yule baba wa yule kijana aliyekuwa na kifafa kwenye Marko 9:22 ambaye alisema, na ukiweza kufanya chochote utusaidie.
At the time in Mark chapter 9, verse 23, Jesus rebuked the father for his lack of faith. He said, "If you can," said Jesus, "everything is possible for one who believes." So, if the Syrophoenician woman had not said, "Yes, Lord," and instead said, "Yes, Lord, but," she would have been rebuked as well.
Wakati ule kuhusiana na huyu jamaa ambaye alikuwa na kijana aliyekuwa na kifafa, alipoambia Yesu, na ukiweza kufanya chochote utusaidie. Kwenye Marko 9:23 Yesu anamkemea huyu baba kwa sababu ya ukosefu wa imani yake, kwa sababu ya vile alitamka, na Yesu anamkemea akimwambia ati ukiweza? Hapana, kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminie. Kwa hivyo kama huyu mwanamke Msirofonike kama hangesema ndiyo Bwana na amalizie pale, na angesema aongezee lakini, basi huyu Yesu pia angemkemea na yeye pia.
Therefore, we too must train ourselves to say, "Yes, Lord." Don't argue. Everything the Lord does is always right. Let us become people who declare what the Lord has done is right. What the Lord does is always the truth.
Na sisi pia inafaa tujizoeshe kusema ndiyo Bwana na umalizie pale, usibishane. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho Bwana anasema na kufanya kila wakati ni sahihi na ni mzuri. Kwa hivyo tuwe watu ambao tutakuwa tunatangaza tukisema chochote ambacho Bwana anafanya ni sawa. Chochote ambacho Bwana anafanya kila wakati iko ndani ya kweli, na useme ndiyo Bwana kila wakati na umalizie pale.
Always, always say like this.
Kila wakati sema hivyo.
Siku zote sema.
Siku zote sema hivyo.
Oh, siku zote. Siku zote. Sema like this.
Siku zote sema like this.
There was a pastor. Siku zote is a very good word.
Siku zote ni neno mzuri kama hujui.
Siku zote is mingi mingi mzuri.
Amen.
Okay, there was a pastor I knew who, in order to see revival in his church, went into a 40-day fast. But he was taken to heaven before finishing it, after only 17 days.
Kuna mchungaji ambaye namjua, ndio kwamba aweze kuleta uamsho ndani ya kanisa lake, aliamua kwenda kwa mafungo kusaumu kwa siku 40, lakini siku 17 pekee zilipopita alipokuwa ndani ya mafungo, aliaga na akaenda mbinguni bila kumaliza mafungo.
His family was shocked and could not understand what had happened. But because of their faith, they did not say, "How could this happen to our family? We are resentful. We don't understand." Instead, they said, "The Lord is right. What the Lord has done is right." Because of that, one of his children also became a pastor and is now blessed with a large and successful ministry in Korea.
Wakati huyu mchungaji alienda hivyo, familia walishtuka na hawangeelewa nini kilifanyika, lakini kwa sababu ya imani yao hawakusema kwa nini jambo hili likafanyikia katika familia yetu, sasa tumeudhika, tumechoka, hatuelewi. Hawakusema vile, badala yake walisema Bwana uko sawa, chochote ambacho unafanya iko sawa. Na kwa sababu ya hiyo, mmoja wa wale watoto wa huyu mchungaji baadaye alifanyika kuwa mchungaji na akabarikiwa na kanisa moja kubwa na limefanikiwa kule Korea.
If it is something God has permitted, no matter what form of suffering or failure it may be, even if it brings us sorrow and pain, we must accept it without complaining and say, God is right.
Kwa hivyo kama chochote kitaruhusiwa na Mungu kikuje kwako, iliweza kuja kwa mfano wa mateso ama kushindwa, chochote kile ambacho kitakuja, hata kama kitaleta huzuni na uchungu, unafaa uikubali bila manunguniko na useme na Bwana uko sawa.
The Pharisees and scribes had no yes, Lord. They secretly said, I am right. What then was their tragedy? What is the tragedy of all tragedies? Though they clearly met Jesus Christ, there was no salvation, no response, no blessing, nothing happened to them.
Mafarisayo na waandishi wa Torati ni watu ambao hawako na matamshi ya kusema ndiyo Bwana. Wao kila wakati walikuwa nasema mimi ndio niko sawa, kila wakati mimi ndio niko sawa, mimi ndio najua. Sasa angalia na ufuatilie ni janga gani liliwafuata, ajali gani iliwafuata. Ilikuwa ni janga kati ya majanga, ajali kati ya ajali zote, kwa sababu hata kama waliona Yesu hivi kwa macho, walipatana na yeye hivi ana kwa ana, lakini janga na hatari ambayo walipata ni kwamba walipatana na Yesu, lakini wokovu hawakuona, majibu hawakupata, baraka hawakupata, hakuna chochote kiliwafanyikia.
What did happen? They only argued with Jesus, insisting they were right, and became children of destruction, nothing more.
Nini kilifanyika baadaye? Kwa sababu walibaki tu anabishana tu na Yesu kila wakati na kushikilia ya kwamba wao wako sawa, hatimaye walifanyika watoto wa maangamizo na uharibifu, hakuna kingine walipata.
A farmer working under the hot summer sun sat in the shade under a walnut tree and wiped the sweat from his forehead. While resting, his gaze happened to land on a large pumpkin hanging from a pumpkin vine.
Kuna mkulima fulani alikuwa anafanya kazi na jua ilikuwa inawaka nzito kabisa. Sasa alikuwa ameenda kwenye mti fulani, mti wa walnut, akaenda kukaa pale kwenye kivuli akipanguza jasho lake kwenye kipaji cha uso. Wakati alikuwa anapumzika, kisha akapiga macho kwenye shamba na akaona pumpkin moja kubwa, boga kubwa sana, liko na matunda ya pumpkin imening'inia pale.
The farmer muttered to himself, "Even God, why would him make such a heavy pumpkin hang on such a weak vine? The vine is so frail, and the pumpkin is so heavy.
That is pitifully close to touching the ground, isn't it?
Alipoona mti wa pumpkin na pumpkin imekuwa pale, sasa akaanza kufikiria, akaanza kujiuliza kwa unyamavu tu, na sasa huyu Mungu aje anafanya pumpkin kubwa, lakini mti ni mwembamba, mdhaifu, mti uko dhaifu sana na pumpkin ni nzito, hata naihurumia inakaa ni kama itaanguka chini. Aje Mungu hesabu zake hivi hakupiga vizuri.
And then, as he looked up at the walnut tree above his head, it seems even more certain to him that God was unfair, because this time those large and sturdy branches of the walnut tree were holding only tiny walnuts.
Alafu akaangalia juu chini ya mti ambao alikuwa amekalia, ni mti wa walnut, unazaa walnut. Na pale sasa ndio akaona Mungu hana haki kabisa, kwa sababu akiangalia mti wa walnut ni mti mkubwa, mti mzito, lakini unazaa walnut mdogo kabisa. Sasa akaona hii si haki, hii ndio inafaa ibebe zile nzito.
Clicking his tongue, he muttered, "If I were God, I would have made walnuts as big as pumpkins." As he said this, the farmer lay down in the shade and soon fell into a deep sleep.
Na kisha akaklik mdomo wake kimadharau, akajiambia huyu Mungu ni vile ajui, ningekuwa yeye ningefanya walnut iwe kwa pumpkin, pumpkin iwe kwa walnut, ndio ingiane vizuri. Na kwa kusema hivyo akalala pale, akaingia kwa usingizi mnono.
Just then, with a thud, a walnut fell and hit the farmer on the head. Startled, the farmer woke up and quickly sat up, rubbing his aching head. He came to a deep realization and gave thanks to God.
Alipokuwa usingizini akasikia kasauti ka walnut kamemwangukia, kakagonga kichwa chake, ka walnut kadogo. Sasa akashtuka na akaamka na haraka akakaa, hakubaki amelala. Akaanza kusugua sugua kichwa chake, na ndipo akisugua akatambua kitu kwa undani zaidi, akaanza kushukuru Mungu.
Oh no, if a big pumpkin had been hanging on this tree, I would have been in serious trouble. God hanging those big pumpkins on the pumpkin vine was a truly wise decision, and for placing small fruits on this large walnut tree, I thank you sincerely, God, you are right.
Amen. Sasa pale akasema, na sikuwa najua kama ingekuwa ni pumpkin kubwa vile hesabu zangu zilikuwa zinapiga, ingeniangukia, sasa ningekuwa mgonjwa mahututi kabisa. Kwa hivyo Mungu kuweka pumpkin kubwa kwa mti wake wa pumpkin kule kando, kwa hivyo Mungu alikuwa na hekima kweli, kumbe sikuwa najua. Aliweka kaka kadogo hapa ndio kakaanguka, haijaniumiza. Mungu kwa kweli nakushukuru. Hii ni shukrani ya kweli nakupea.
Faith is a saying with your mouth, the Lord is right. It is not that I am right. It is not that my tongue, my thoughts are correct. It is not that my feelings are right.
Basi vile vile imani ni kusema kwa mdomo wako ya kwamba na Bwana kila wakati uko sawa. Si kusema ya kwamba mimi ndo niko sawa, mimi ndo najua, mawazo yangu ndio yako sawa, hisia zangu ndo ziko sawa. Hapana, hiyo si imani.
We must always make a confession of faith. God is right. The Lord is right. The Holy Spirit is right. The Word of God is right.
Lazima kila wakati tufanye matamshi ya imani tukisema na Mungu ndiye sawa, Bwana ndiye sawa, Roho Mtakatifu sawa, neno la Mungu kila wakati liko sawa.
So today, just like the Syrophoenician woman who had a poor spirit and said, the Lord is right, and received the answer, because you have said this, go, your daughter is healed. You too must always keep a poor spirit and become someone who continually confesses Only the Lord is always right. And in doing so, maybe blessing of your life, improving your worst to the best continuously appear.
Basi kuanzia leo hii, kama vile tu yule mwanamke Msirofonike, unaona kwanza ilianza kwa kuwa maskini wa roho, na kisha akasema Bwana ndiyo Bwana, kusema Bwana wewe ndio uko sawa. Na ndio maana akapokea jibu la Yesu la kusema, kwa sababu umesema hivyo, basi nenda zako, binti wako ameponywa. Pale alipata baraka. Basi na vile vile na wewe anza pale kwa kuwa maskini wa roho kwanza, na kisha ukishakuwa maskini wa roho utamke kila wakati, na Bwana wewe pekee, neno lako pekee kila wakati ndio iko sawa. Na kwa kufanya vile, naomba ya kwamba na wewe pia ushuhudie baraka za maisha yako ikiboreka kutoka kwa hali mbaya zaidi iwe hali bora zaidi kila wakati, kila siku.
And thirdly, the driving force that enables us to press on without giving up, even in the worst situation, is hope.
Ya tatu, nguvu za kutusukuma sisi kila wakati, kutuwezesha tusonge mbele, tusikate tamaa hata katika hali mbaya zaidi, zile nguvu ni tumaini.
There is a true story like this. A young man failed his graduate school entrance exam. After failing the exam, he so desperately wanted to pass. He kept thinking about his father, who had passed away 3 years earlier.
Kuna hadithi ya kweli, si hadithi ya kubuni, ya kweli inasema hivi: kulikuwa na kijana mmoja mdogo alikosa kupita mtihani wa kuingia chuo kikuu, huku tunasema KCSE pengine, alikosa kupita na akawa na tamaa kubwa sana ya kwamba pengine arudie mtihani apite vizuri. Na wakati fulani akawa anazidi tu kuwazia babake ambaye alikuwa ameaga miaka 3 iliyopita, akazidi kumwazia kumwazia.
Life felt so hard and painful that he sent a message to the phone number his father used when he was alive.
Maisha yakawa magumu kabisa, yenye uchungu kiasi ya kwamba sasa alifika kuwa na fikra atume ujumbe kwa namba ya simu ya baba yake, simu ambayo alikuwa anatumia, namba ambayo alikuwa anatumia wakati bado alikuwa hai.
Dad, I didn't pass the graduate school exam. I expected it, but still feel disappointed. I'm going to prepare again and try next year. You know my personality. I will definitely pass. I miss you so much, Dad. Please come visit me in my dreams. I really miss you.
Akaandika ujumbe akisema, Dadi, sikupita mtihani vizuri, lakini natarajia kupita, bado sijavunjika moyo na najiandaa nirudie mtihani tena mwaka ujao. Na we dadi, unajua tabia yangu vizuri, mimi huwa sikati tamaa haraka, hakika nitapita mtihani nikirudia tena, lakini nakukosa sana muda mrefu dadi, tafadhali nitembelee hata kama ni kwa ndoto, kwa kweli kweli nakukosa.
He didn't expect a reply when he sent message. How could a deceased father reply? He sent it only out of longing, but something surprising happened.
Huyu kijana alipokuwa anatuma ujumbe hivi, hakuwa anatarajia majibu, kwa sababu hata ni kawaida mtu ambaye amekufa atakujibu aje, mtu hayupo. So alikuwa anatuma tu ile ile kutuma tu, akiwa na tamanio ile kujibembeleza tu kwa moyo, ile kutuma tu. Lakini jambo la kushangaza likatendeka.
A reply came from his deceased father.
Ujumbe ambao alituma kwa namba ya babake aliyekufa, jibu lilirudi.
Don't worry, son. Who can succeed all the time? Try one more time. I believe my son is someone truly amazing. I miss you too.
Na ujumbe ambao ulirudi ilikuwa inasema, usiwe na wasiwasi kijana, utafanikiwa, utafanikiwa baadaye, Jaribu tu mara moja tena, naamini ya kwamba wewe ni mtu wa ajabu na utafanikiwa, na mimi pia nimekukosa.
What happened here? The reply came from the person who had received the phone number after it was deactivated following the father's death.
Pengine unaweza shtuka nini kimefanyika sasa, lakini jibu lilitoka kwa mtu ambaye alipata namba ile ile ya simu baada ya namba hiyo kufutwa kabisa kutokana na kifo cha babake.
That phone number user understood what was going on and wanted to encourage the young man, so they sent a message as if from the father. The young man, deeply moved, cried and responded with words of gratitude.
Aliyekuwa anatumia namba ile alielewa nini kinaendelea hapa, na akataka ahimize, afariji huyu kijana. Ndio maana akatuma ujumbe vile alituma, kana kwamba yeye ndio baba wa yule mtoto. Na basi yule kijana akaguswa sana, akalia machozi mengi na akajibu kwa maneno ya kushukuru sana.
When we are in the worst situations, weeping in despair, even a short word of hope can become the driving force to turn the worst into the best, because there is no despair that can overcome hope.
Kwa hivyo tukiwa katika hali mbaya zaidi, ni machozi na kukata tamaa, pale hata neno moja tu la tumaini litaweza kuwa ni nguvu kwako la kukusukuma utoke kwenye hali mbaya zaidi uingie kwenye hali bora zaidi. Ni kwa sababu hakuna hali yoyote ya kukata tamaa ambayo inaweza kuzuia na kushinda tumaini.
In the passage, the Syrophoenician woman was able to hold on to hope even in the worst of a situation, because no matter how much the situation worsened, Jesus, who is hope, was still standing in front of her.
Vile vile katika andiko la leo, mwanamke Msirofonike aliweza kushikilia tumaini hata katika hali mbaya zaidi. Ni kwa sababu hata kama hali ilizidi kuzorota, lakini kitu ni kimoja tu na kikubadilika, ni Yesu ambaye ndio tumaini, bado alikuwa anasimama mbele yake.
She knelt at Jesus' feet and pleaded, "My daughter is cruelly demon-possessed. Please heal her." Yet he seemed to be ignore her and walked on. How disappointing and disheartening must that have been.
Jiingize katika viatu vya huyu mwanamke. Imefika hata mahali amepiga magoti mbele ya miguu ya Yesu na anamsihi, tafadhali, tafadhali, binti wangu amepagawa na pepo, na si pepo mdogo, pepo mkali anamsumbua. Tafadhali, tafadhali mponye. Hata nasihi Yesu hivyo, Yesu inakaa kana kwamba anampuuza na anatembea tu anaendelea. Hali kama ile si ni ya kuvunja moyo kabisa, ukajitia katika viatu vyake.
To make things worse, the disciples even suggested to Jesus that she should be sent away because she was too loud. How must the woman have felt hearing that? She must have wanted to give up completely.
Ya kuzidishia hata zaidi, kama kuongeza chumvi kwa jeraha, ni wanafunzi sasa wanapendekeza ya kwamba Yesu afukuze huyu mwanamke kwa sababu sasa anapiga kelele. Na huyo mwanamke ujue anasikia vile wanasema. Aje alihisi ndani ya moyo wake? Si pengine haikosi alitaka kukata tamaa kabisa na kuchoka, kuachana na kila kitu.
Even as things became more tangled, the woman once again found courage. With her tear-covered face, she bowed before Jesus and begged, "Please help me." But then Jesus responded coldly, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs."
Mambo yanazidi kuwa mbaya zaidi. Wanafunzi wamependekeza afukuzwe kwa sababu anapiga kelele, na katika hali kama hiyo bado Huyu mwanamke mara tena anajipa ujasiri, na kisha akiwa na uso ulio na machozi anainama tena mbele ya Yesu na kumwomba, tafadhali nisaidie. Lakini hata bado Yesu anajibu kwa ubaridi akisema, si haki kuchukua mkate wa watoto na kupeana kwa mbwa.
At this point, wouldn't it seem like everything was over? Wasn't there no more hope left for her demon-possessed daughter to be healed?
Ikafika ni pale sinakaa kana kwamba kila kitu kimekwisha sasa. Hana tumaini ya kwamba binti wake aliyepagawa na pepo atapata uponyaji.
Even in this desperate situation, what gave the Syrophoenician woman the strength to hold on to Jesus and not give up?
Hata katika hali kama hiyo ambayo ni ya kukata tamaa, ni nini kilipea huyu mwanamke Msirofonike ile nguvu ya bado kushikilia Yesu pasipo kukata tamaa?
It was because he had hope, hope in the person of Jesus. Jesus himself is our hope.
Ni kwa sababu yeye alikuwa na tumaini, tumaini ndani ya yule aitwaye Yesu. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye tumaini lake.
Jeremiah chapter 29 verse 11 to 12 says, "For I know the plans I have for you, declared the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you."
Yeremia 29 mstari wa 11 na 12 nasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Even if the work you are doing falls apart, the circumstances around your life worsen more and more, if you go to Jesus, I believe your worst situation will be improved into the best.
Hata kama kazi unafanya inazidi kuanguka, hali iliyo karibu na maisha yako inazidi kuzorota, na kuambia ukimwendea Yesu uamini ya kwamba hali yako ile mbaya zaidi ataweza kuibadilisha, kuiboresha iwe hali bora zaidi.
Even if repeated failures drag you into despair and disappointment, if you continue to follow Jesus to the end, I believe the worst situation will be turned into the best.
Hata kama hali yako ya kushindwa kila wakati unashindwa, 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 imekuvuruta hadi imefika sasa umekata tamaa, umevunjika moyo, lakini nakwambia habari njema siku ya leo, kama utaendelea kumfuata Yesu mpaka mwisho, amini ya kwamba hali yako mbaya zaidi itageuka kuwa hali bora zaidi.
Even if you are going through hard days due to illness and poverty, I believe that when you meet Jesus, the worst situation will be improved and lead you to the best life.
Hata kama kwa sasa unapitia siku za magumu sana katika maisha yako kutokana na ugonjwa ama pengine umasikini, amini ya kwamba kama utapatana na Yesu, hali yako mbaya zaidi itaboreka, itakufikisha kwa maisha bora zaidi.
There is a writing like this. It is a piece that praises a failure. It says that even in failure, one can still find hope.
Kuna maandishi ambayo yanasema hivi vile nitawasomea, na ni kipande ambacho kinasifu ile hali ya kushindwa, inaisifu na inasema ya kwamba hata kama ni kushindwa, lakini bado tunaweza pata tumaini.
Failure does not mean you are a failure. It only means you have not yet succeeded.
Inasema ya kwanza, kushindwa haimaanishi ya kwamba wewe ni wa kushindwa kila wakati. Inamaanisha tu ya kwamba kufanikiwa kwako kuko njiani bado.
Failure does not mean you have accomplished nothing.
It only means you have learned something new.
Kushindwa kwako haimaanishi kwamba hujatimiza chochote, inamaanisha kwamba ni jambo jipya umesoma.
Failure does not mean you were wrong. It only means you needed to try a different method.
Na kutofanikiwa kwako, kushindwa kwako haimaanishi kwamba uko na makosa, inamaanisha kuna mbinu ingine unafaa ujaribu.
Failure does not mean you are inferior. It only means you are not perfect.
Kushindwa kwako, kutofanikiwa kwako haimaanishi ya kwamba wewe ni mdogo wa kudharauliwa. Inamaanisha tu ya kwamba na bado hauko mkamilifu, unaelekea pale.
Failure does not mean you must give up. It only means you needed to try harder.
Kushindwa kwako haimaanishi sasa inabidi uchoke, ukate tamaa, uachane nayo. Inamaanisha zidi kutia bidii, jaribu kwa nguvu zaidi.
Failure does not mean you can never make it. It only means you will take a little longer.
Na kushindwa kwako haimaanishi kwamba hutawahi fanikiwa, hutawahi weza kutimiza yale. Inamaanisha kwamba na ni muda tu umerefuka, utaweza.
Failure does not mean God has abandoned you. It only means God is waiting for your prayer with a better plan.
Na kushindwa kwako haimaanishi kwamba Mungu amekukataa, amekuacha, bali inamaanisha kwamba Mungu anangojea maombi yako ukiwa na mpango mzuri, na yeye ako na mzuri zaidi.
There is a pastor in Korea named Im Yong-nam. He lived a thoroughly abandoned life. But after meeting God, he became a precious servant of the Lord.
Kuna mchungaji kule Korea anaitwa Im Yong Nam, alikuwa anaishi maisha ya upweke kabisa, alikataliwa na kila mtu kabisa, lakini wakati alipatana na Mungu akafanyika mchungaji wa dhamana sana, mtumishi wa Bwana.
He was originally born between a police officer father and an ordinary mother. But misfortune came when his father was dismissed due to gambling addiction and also fell in with a severe tuberculosis.
Ni mtoto huyu mchungaji, mtoto aliyezaliwa na baba aliyekuwa afisa wa polisi, na mama alikuwa mama tu wa kawaida tu, mama tu wa mjini, kijijini. Lakini bahati mbaya ilikuja wakati baba yake ambaye alikuwa anafanya kazi kama polisi alifutwa kazi kwa sababu ya kuzoea na kuzama sana katika kucheza karata. Na tena huyu babake akajipata ni mgonjwa kutokana na TB, kifua kikuu kikali sana.
The father, who was devoted to superstition, believed the words of a passing monk who said, one of two, either the father or the son, must die for the other to live.
Na huyu baba alikuwa ni mtu wa kusikia sikia tu na kuamini maneno ya wachawi, watu wa matamaduni, vile watu wanasema ndivyo anaamini na kufuata. So aliamini maneno ya monk mmoja, jamaa mmoja ambaye alikuwa anasema ya kwamba kati ya hawa wawili, either baba ama kijana, mmoja lazima akufe ndio mwingine aendelee kuishi. Yeye aliamini hivyo baba.
One day, when the boy was 5 years old, he woke up with a sore neck and saw his father trying to hang him from the ceiling with a rope.
Siku moja huyu kijana wakati alikuwa miaka 5 kwa umri, yeye hakuwa anajua, alikuwa analala tu, lakini akaamka kwa usingizi akisikia maumivu fulani kwa shingo, lakini kuangalia akaona ni baba yake anajaribu kumuua kwa kutumia kamba.
His mother ran in and managed to save him. But when he was 7, his mother took him to Seoul Station, saying, "Sit here, I will go buy some bread." And even after 3 days, she never returned. His mother had abandoned him.
Sasa babake alimfanyia hivyo, naye mamake wakati alikuwa anafanyiwa hivyo alikimbia na akafanikiwa kuokoa huyu kijana, na kisha Kuwa huyo kijana baadaye sasa, wakati kijana alikuwa miaka 7 kwa umri, baadaye mama akamchukua akampeleka kwenye kituo fulani kule Seoul na akamwambia kaa hapa, ninaenda kukununulia mkate. Na mama akaenda hivyo, hakurudi. Siku 3 zilipita, hakurudi. Na hivyo ndivyo alitupa huyo mtoto.
After crying and crying until exhausted, he ended up mingling with a group of wanderers, begging, digging through trash, and living like a beggar abandoned by his parents.
Sasa huyu kijana akabaki pale ni kulia, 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 akalia mpaka akachoka, akamaliza kulia kabisa. Akajipata sasa ameingiana na machokora wa kutangatanga hapa na pale, ni kuombaomba watu pesa, ni kuchimbachimba takataka kutafuta chakula. Aliishi kama muombaji aliyekataliwa na wazazi wake wote.
And then, during a government sweep of wanderers, he was caught and detained in a wanderers facility. He tried to escape 7 times over the course of 3 years and finally succeeded by swimming across the sea.
Kisha wakati serikali ilikuwa inajaribu kufagia mji sasa, kuondoa machokora wote ndani ya mji, kuwakamata na kuwafungia pahali, alikamatwa pamoja na wengine wakafungwa. Lakini ye kwa miaka 3 alijaribu kuhepa, kukimbia pale mara 7, akakosa kufanikiwa. Lakini ya mwisho alifanikiwa wakati walienda sehemu fulani kuogelea kwenye bahari, na yeye akaingia ndani ya maji na akaogelea ndani ya maji na akaenda akiendanga hivyo.
Even after escaping, he was involved in pickpocketing and violent incidents and ended up in prison. But it was in that place, the very bottom of life, where he met the living God.
Hata baada ya kuhepa hivyo vyote, bado alijipata kule kwingine ni kuiba kwenye mifuko ya watu na matukio yenye ukali, ubaya, kama mwizi, kama jambazi hivi. Mwisho akajipata jelani. Lakini ni pale jelani, wakati maisha yake sasa iko mwisho kabisa, pale ndipo alipatana na Mungu aliye hai.
While reading a Bible someone had placed in his hands, he encountered the living God through the Word. And the verse that changed him was Psalms chapter 27, verse 9 to 10.
Akiwa pale gerezani, kuna mtu alikuwa na Biblia na akaweka tu kwa mikono yake, yakajipata kona Biblia, akafungua akaanza kusoma. Alipokuwa anasoma neno la Mungu, pale ndipo alipatana na Mungu aliye hai, na kuna mstari fulani ambao ulibadilisha kabisa maisha yake, nayo ni Zaburi 27 mstari wa 9 na 10.
It says, "Do not reject me or forsake me, O God my Savior. Though my father and mother forsake me, the Lord will receive me."
Mstari ule unasema, usinifiche uso wako, usinikatae mimi, e Bwana Mwokozi wangu. Hata kama baba na mama walinikataa, lakini Bwana uniachi.
This verse struck him personally like a bolt as he prayed, calling God his Father and weeping. The Holy Spirit came upon him and he began to speak in tongues. After being released from prison, he entered the seminary and began the path of ministry. He is now leading many non-believers to the Lord for the glory of God.
Mstari huu uligonga sana moyo wake kama radi, ulimgonga kabisa. Na wakati alikuwa naomba akiita Mungu baba yangu, na akawa sasa ni machozi, Roho Mtakatifu akamshukia, akaanza hata kunena kwa lugha. Na wakati ilifika sasa amewekwa huru kutoka gerezani, aliingia kwenye chuo fulani cha Biblia, akaanza kusoma, na safari yake ya huduma ilianza pale. Na kwa sasa anaongoza watu wengi wa kidunia wanamrudia Bwana kwa utukufu wa Mungu.
He made this confession. When you meet the Lord, even a cursed life can be transformed and destiny can change. You are never a forsake life.
God is still watching over you. Jesus is still our hope.
Na akafanya matamshi haya na kusema ya kwamba utakapopatana na Bwana, mtu yeyote yule, hata maisha yaliyolaaniwa yatabadilishwa, hatima yako itabadilishwa, na hata maisha ya kukataliwa hautabaki wa kukataliwa tena, kwa sababu Mungu bado anakutazama na Yesu bado ndiyo tumaini letu.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
Today, under the title, Improving from the Worst to the Best, I have shared three essential things that are needed to improve your lives.
Leo hii katika mada ya kuboreshwa kutoka hali mbaya zaidi hadi hali bora zaidi, nimeshiriki na nyinyi vipengele vitatu vya muhimu ambavyo tunahitaji kuboresha maisha yetu.
First, our relationship with the Lord must be properly established. The Lord is the potter and we are the clay. The Lord is the good shepherd and we are the sheep.
Ya kwanza nimesema uhusiano wetu na Bwana unafaa kusimamishwa ifaavyo. Ni kusema ya kwamba mtambue Bwana kama mfinyanzi na wewe kama udongo. Mtambue Bwana kama mchungaji mwema na wewe kama kundi lake la kumfuata.
Second, we must become poor in spirit, throwing away worldly desires, honor and power, and cry out, only the Lord is right, believing that even if the worst of situations comes upon us, it will be transformed into the best life.
Ya pili nimesema imetupasa tuwe maskini wa roho, tutupilie mbali haja zetu zote, hamu zetu zote za kidunia, heshima zote za kidunia na mamlaka na nguvu zote tuzitupilie mbali, na kisha tupaze sauti tukisema, na wewe Bwana pekee ndiwe uko sawa, na uamini ya kwamba ukafanya vile, hali zako mbaya zaidi hata kama zitakukujia zitabadilishwa kuwa maisha bora zaidi.
Third, because there is hope even in failure, fix your eyes only on Jesus, who is our hope and lead us to so we can press on without giving up.
Na ya tatu ni kwamba kwa sababu tuko na tumaini hata wakati tunashindwa, basi tukaze macho yetu kwa Yesu peke yake ambaye ndiye tumaini letu wa kutuongoza. Tukaze mwendo na tusikate tamaa.
Just like Job, who was a righteous man of his time, but fell into the worst state, losing his children, wealth, and health in the midst of intense trials. When he let go of himself and confessed, God is right. Everything God does is right. His worst situation was transformed into the best life.
Kama vile tu Ayubu ambaye alikuwa mwenye haki katika nyakati zake, lakini bado alipatana na hali mbaya zaidi ya kupoteza watoto wake wote, mali yake na hata afya yake kupitia majaribio makali. Wakati alijiachilia, akajiweka tupu na akakiri, kwa kweli Mungu wewe pekee ndiwe uko sawa, basi pale kila kitu kilibadilika. Hali yake iliyokuwa mbaya zaidi ikawa sasa ni maisha bora zaidi.
I bless you in the name of the Lord to receive that same blessing as Job.
Basi nawabariki kwa jina la Bwana, mupokee baraka zile zile kama Ayubu. Amen.
This concludes today's sermon.
Nimemalizia mahubiri ya leo hapo.